Sasa samahani ndugu yangu, mbona niko hapa na hapa ni wapi?
Aisee, pole sana ndugu yangu. Unajua leo nilikuokota katika mazingira ambayo ya kutatanisha sana, kwa sababu nilikuta katikati ya mpaka kati ya kijiji cha Mtambala Mvinyo na Kibuta. Kutokana na hali yako kuwa mbaya, hivyo nikaamua kukubeba na kukuleta hapa nyumbani.
Sawa. Kwa hiyo sasa hapa niko wapi? Nipo kijiji cha Mtambala Mvinyo au niko kijiji cha Kibuta?
Hapa upo Kibuta ndugu yangu.
Ah, basi wamepanga kunimaliza. Da.
Kwa jinsi nilivyomwangalia mgonjwa na mapigo yake ya moyo jinsi alivyo, haionyeshi kabisa yule mtu kama yupo hai.
Eh?
Kwa maana hiyo, yule binti amefariki.
Mtume subhanallah.
Sawa, yule binti mkoje naye?
Yule binti ni mwanamke wake huyu hapa huyu. Huyu ndo alompa mimba. Dokta, naomba tusaidie. Tusaidie dokta, tushakwama tuelewe hata tufanye nini.
Anyway, hapo cha kufanya ni kitu kimoja, inabidi niweze kuwasaidia. Sawa? Mwili unapoendelea kukaa hivi ndani, ule mwili utaanza kutoa harufu. Sawa? Sasa hapo itabidi kuna sindano nikawapeni ili muje muuchome ule mwili. Ikifika usiku huu mwili mkaupoteze.
Sawa, sawa.
Tumeelewana? Naondokana nani hapa?
Mimi hapa.
Twende dada.
Sawa.
Sawa?
Sawa dokta.
Wewe kwa makini.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Twende.
Mama. Mungu wangu. Mamangu. Mamangu.
Pole ndugu yangu, naona unasumbuliwa na ndoto za mchana.
Huwezi amini nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota mimi na wewe tunakimbizwa na viumbe vya ajabu.
Wewe ujue tu yatakayokukuta baada ya kunisaidia. Wewe mbona umeyatimba? Ameyatimba. Ta, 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 ta.
Naam ndugu yangu Migudu, nimeitikia wito.
Zuchu ndugu yangu, kiukweli kuna tatizo. Nimeona nisikufiche kwa sababu nikikuficha naelekea kukosa msaada. Kiukweli kabisa mimi ndugu yako nina shida na nina tatizo linanisumbua.
Mibudu, wewe ndugu yangu bwana, kufa na kuzikana. Shida yako shida yangu. Niambie kuna tatizo gani?
Njoo ndani. Sasa mbona kimbia?
Mibudu. Hata ingekuwa wewe ungeweza kukimbia ndugu yangu. Nisikilize tena kwa makini, sawa? Mimi ni mwanaume ila nina moyo wa kike. Huu msala huu. Alafu mimi nilikuja hapa nikakuuliza Zanifa kaka yupo? Ukankatalia kata kata Zanifa hayupo. Mwisho wa siku ndo msala kama kafa. Kaka mimi kubeba maiti? Hapana. Mimi siwezi kubeba maiti. Hapa nipo joto tu.
Zuchu ndugu yangu, muda sio wa kulaumiana. Nimekuita wewe kama rafiki yangu wa karibu ili nijue unanisaidiaje hili swala. Hebu nisaidie ndugu yangu.
Mimi siwezi kukusaidia ndugu yangu. Kitu ambacho naweza kukusaidia ni kitu kimoja tu, kufumba huu mdomo wangu. Wanakijiji wasiweze kujua kama hapa Zanifa kafa. Kafia geto. Hicho tu. Ila kwa hayo mengine utanisamehe ndugu yangu, umeapuka. Nikutakie siku njema.
Zuchu kanitenga. Do, nimeamunya.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Salama mwanangu.
Ndiyo baba.
Mpaka sasa hivi naamini wewe ni mtoto wangu kweli halali, kwa sababu watoto wangu wengi walikuwa kila akizaliwa nikiwatazama huwa wanacheka sana, nikaamini hawa sio wanangu. Niliamua kuwakafini, maana yake niliwatanguliza mbele yake. Lakini wewe nilivyokutazama ulinuna zaidi ya mimi ninavyonuna, nikaamini kabisa wewe ni damu yangu. Kitu ambacho kisababisha mimi na mamako tusiwe pamoja hadi leo hii, kwa sababu mamako akili yake na akili yangu ilikuwa haifanani kabisa. Nikajua hatuwezi kufika popote, na ndio maana mimi niliamua kuishi na wewe, kwa sababu roho yako na roho yangu zinafanana. Shanielewa mwanangu eh? Kwanza nashukuru sana kwa kuniokoa, na hawa mbwa wasitumize sana kichwa, twende tukafanye jukumu lingine, hawa tutawarudia. Shanielewa?
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Nipende nikupende.
Nimezunguka kijiji kizima hiki kumtafuta Zanifa, lakini nimemkosa. Nikafika mpaka kwa mwenyekiti pale ili kwenda kupeleka hizi taarifa, nikazikuta taarifa zimeshafika tayari. Mimi wazo langu shemeji, huyu binti ni mtu mzima na anachokifanya usikuta anaelewa. Mimi ninachokiona, kwa nini tusihamie upande wa pili tukaangalie kwenye hizi zahanati na hospitali ndogo ndogo ambazo zipo hapa kijijini? Usikute labda kuna tatizo kubwa limemkuta na ndio maana anashindwa kurudi nyumbani. Na tukishaenda huko kote, kama tukimkosa basi tumwachie Mungu tu.
Sawa shemeji, ila ukiachana na hili swala la Zanifa, kuna swala la Kidawa bado linaniumiza kichwa. Kutwa kucha analia na wewe. Shemeji, kwa nini tusiliongee ili likaisha?
Hayo yatazungumzika shemeji, baada ya kufuatilia hili swala la Zanifa na likakamilika. Unajua wenyewe wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Lakini unajua shemeji, jiwe huwa linazama kwenye bahari, lakini meli kubwa na nzito inaelea. Muda ukifika utajua namaanisha nini.
Sawa, yaliyopita si ndwele. Kwa nini msigange anaokuja? Mimi nahisi ule ni utoto tu ulikuwa unamsumbua shemeji. Ukiwa naye nahisi kabisa atakuwa amebadilika. Mpe nafasi nyingine.
Mtu sio mbwa shemeji. Ana sura nzuri, ana muonekano mzuri, lakini roho yake ni mbaya sana. Yalonikuta yanatosha shemeji yangu. Ndio maana nikwambiaje, tutazungumza haya, kwa sababu hata talaka yake ipo nyumbani, simkabidhi bado. Ila nimefurahi baada ya kugundua ipo nyumbani kwako. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado yuko sehemu salama. Baki naye mdogo wako na mfundishe tabia njema. Ajue namna ya kuheshimu wanaume. Ajue namna ya kuheshimu ndoa. Ile ni ndoa.
Msamehe, muishi kama zamani. Anaonyesha kabisa bado anakupenda.
Nitaifikiria hilo na kisha nitakupatia majibu.
Natumaini majibu yatakuja mazuri.
Sasa mimi nitakusaidia ili uweze kufika katika kijiji cha Mtambala Mvinyo. Lakini kabla ya kukufikisha huko nilikuwa nahitaji kujua mengi sana kutoka kwako. Haswa ujio wako wewe wa kufika hapa Kibuta na mwenyeji wako alikuwa nani mpaka ukaja hapa Kibuta.
Kiukweli ni story ndefu kidogo na nashindwa kujua pia nianzie wapi ili uweze kunielewa, kwa sababu hata wachache ambao nilikutana nao nikawaelezea kilichonileta na mwenyeji wangu katika hiki kijiji waliishia kuniona chizi tu. Sasa sijajua wewe kama utaweza kunielewa au vipi, lakini kiuhalisia mimi mtu nilomfuata kwenye hiki kijiji.
Bwana Midundo, mdogo wako nimejua mahali alipo.
Unasemaje wewe?
Eh.
Yupo wapi?
Yupo kwa Mibudu. Ila mimi simo, mimi nimefikisha ujumbe tu. Samahani kwa hilo.
Mibudu.
Naam dada.
Usalama upo?
Hapo salama upo.
Basi sawa kama usalama upo. Mama Mibudu.
Hivi nyewe familia kitu gani mnanitafuta? Eh? Yaani nimewasamehe kwenye mipaka, mmeamua kuniingia kwenye familia yangu, si ndio? Ina maana toka jana mlikuwa mjui kama namtafuta mdogo wangu, alafu mmemficha mkwenu.
Aka, sio kweli, sio kweli.
Sasa subiri niwaonyeshe.
Nyesi mnajifanya machizi, sisi ndo mataira. Subirini muone. Vipi mkuu?
Wewe vipi?
Mimi sielewi.
Yuko wapi?
Hayupo. Nani hayupo?
Unaniuliza nani? Uko ni hapa ni kuachana nani?
Hayupo.
Mahali pa siri na giza. Mgeni wangu mgeni,
Zanifa, ni nini wewe? Umekuwaje? Embu twende, twende. Zanifa, kutokana na ugonjwa wako hutakiwi kabisa kulala mbali na nyumbani, na unajua fika kama una jini maiti. Nimeona kabisa una damu kwenye mapaja yako. Unataka kunificha kitu gani? Wewe, naomba uniambie ukweli. Umebakwa au kuna kitu gani unachonificha?
Sijabakwa. Ila dada nisamehe. Nisamehe sana dada.
Nikusamehe? Kwa kosa gani? Wewe umefanya nini hadi nikusamehe?
Nimetoa mimba.
Toba, we mtoto. Kwa hiyo ulikuwa una mimba? Hiyo mimba ilikuwa ni ya nani? Na ulienda kuitolea wapi?
Kwa dadake Mibudu. Yeye ndo kanitoa mimba.
Jasmine Makope.
Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini kote. Asiuache mguu wangu usogezwe. Hey, si Pashambe huyu?
Karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Vipi? Unaogopa paka unajikojolea? Vipi, mavi hajatoka humo?
Hata sielewi.
Basi nisikilize. Nimekuja na jambo moja tu. Kwanza nashukuru sana kwa msaada wako wakati mimi nimefariki. Uliweza kutoa mchele kilo 100, watu wakala na wakashiba. Safi hiyo. Ila kingine, wewe ni shemeji yangu, ila kwa watoto wa sasa wanasema ni sawa na mke wangu. Kuna kijana mmoja namtafuta hapa kijijini. Je, yupo humu ndani kwenu? Kama yupo naomba unitolee. Na kama hayupo, ukimuona mwambie Pashambe anakuita nyumbani kwake. Ukifanya hivyo utakuwa umejiokoa kwenye usalama mmoja mkubwa sana. Wewe mimi akili mbaya nimlisi kwa mama, ila mama ndo alishindwa kuzitumia, naamua kuzitumia mimi. Na kama ukiendelea na hizo kero au kama hujanisaidia hilo jambo, yani lazima nikufanye Nikuheshimu heshimu. Kwa kifupi, heshimu heshimu.